Msiache kujisomea. Endapo mtaacha, ni ndani ya muda mfupi utajikuta you are spent force. Yaani umeshaishiwa kabisa. Kwa wale wa sheria ndo zaidi. Miezi miwili tu nje naanza kulalamika, unaona? Endeleeni kujisomea. Ndiyo alama ya kitabu nilichobeba. Na rungu je? Hilo rungu ni seneti, ni alama ya seneti, kwamba kuwepo kwetu hapa ndo tunahitimisha shughuli za seneti. Mmepitia kwenye chekecho, mmefikia sasa mwisho. Seneti ndiyo inayosimamia shughuli zote za taaluma. Na kwa hiyo endapo, ni tahadhari tu, endapo tutagundua kulikuwa na udanganyifu, ndo maana yake, naomba niliseme wazi, endapo tutagundua kulikuwa na udanganyifu katika mchakato wa kusoma, seneti itafuta cheti chako. Ndiyo maana yake kwamba tunapohitimisha nguvu za seneti zinabaki pale pale. Kwa hiyo huko tuendako, mlijue hilo kwamba seneti mipaka yake ni mpaka wewe utakapokufa. Tukigundua umesha staafu lakini digrii kwa ya uongo, tunafuta.
Wahitimu wetu, kwa niaba ya management na wafanyakazi wa chuo hiki pamoja na watu wote ambao wamekusanyika leo kuwashuhudia mkihitimu, tunapenda kuwapongeza sana kwa juhudi kubwa ambayo mmeionyesha katika masomo yenu. Mlijua wale wanaosoma uchumi wanasema resources are always scarce, na resource moja kubwa kwa chuo kikuu na sehemu yote ya shuleni ni muda. Tunashukuru kwamba mlilijua hilo mapema, mkautumia muda vizuri, na pia kama management tunafurahi kwamba muda wenu wote mmekuwa na tabia nzuri, na kwa hiyo imefanya mazingira ya kusoma na kufanya kazi kuwa ni mazuri. Na hii kwetu ni mtaji, kwa sababu pia inawafanya na wengine waone hapa ndio mahali pa kusoma. Tegemea kwamba baada ya sifa zote hizi ambazo Vice Chancellor nimewapa, mkitoka leo hamwezi kutuangusha huko mliko. Tunategemea kwamba mtaendelea kuwa makini, mtaendeleza tabia njema, mtakuwa na weledi, mtakuwa waaminifu na mtafanya kazi zenu kwa umakini kabisa. Kwa wale mawakili, ili msipoteze kesi kiurahisi kwa sababu ya kukosa umakini katika maeneo haya. Na tunaomba muendelee kuwa wazalendo. Tunajua utandawazi una effect fulani kwa kizazi cha sasa, lakini na ni wajibu wetu kama taifa kuendelea kusisitiza. Pamoja na utandawazi huo, tunatakiwa kuendelea kuipenda nchi yetu ya Tanzania. Sisi hapa kauli mbiu yetu kama chuo tunasema tujifunze kwa maendeleo ya watu, na tumewafundisha ninyi, tunataka mkafanye kazi, mlete maendeleo yenu wenyewe, familia zenu na jamii zinazowazunguka, lakini pia mjue kwamba mna deni kwa ajili ya kuleta maendeleo katika nchi hii. Itakuwa ni aibu kwenu, itakuwa ni aibu pia kwa chuo kama tukisikia baada ya kugraduate umepata nafasi, umechomoa, rushwa, dhuluma, ufisadi. Sio jambo jema. Sikumbuki na sidhani kama kumewahi kusikia hapa tunafundisha kwamba ujanja ujanja ukautumie ili uweze kufanikiwa. Sisi tumezungumza habari za principles zitakazokufanya uwe mtumishi ambaye unaheshimika. Kwa hiyo tutaendelea kufurahi na kujisifu kwamba tuliwaelimisha ninyi, tukiendelea kusikia kwamba mnafanya vizuri.